Kanan Driller ameamua kutapeli Wakenya akitumia mama yake mzazi. Imagine.
Pancreatic duct imeoza. It's not functioning.
Imeoza, eh?
Eh, imeoza, it's not functioning. Alafu ako na ugonjwa pia anajiita hyperglycemia, kitu kaa hiyo.
Yeah.
It goes hand in hand with fainting, but it's not fainting. Hii ni unashtuka tu kama mwili imeshtuka. You can't speak, you can't walk. Alafu kuna dizziness na unatoa povu kwa mdomo, alafu unanyamaza tu. Eh.
Oh.
Nikaambia doki, I need to know health yake iko aje, ni organs gani ziko na issue, we know the way forward after that. So the doctor told us this lady has no issue with the pancreas. They are very fine, 100% okay, nothing is rotten. The only issue is her liver is imeswell, not swell, it just swell, iko na oil, iko na too much oil that iko grade 1 something, haijafika grade 2, 3 or 4, so iko mild, anaweza kunywa tu dawa and then atakuwa sawa.
Ni follow.
So I was like, so the pancreas is fine, nothing is rotten in the stomach? Akasema she's okay. So we took the mom. Imagine sahiyo Kanan is not there, hajui anything.
Eh, endelea.
Sorry, pole. So akasema Kanan wasn't there, Watch Trending wasn't there, walikuwa live outside huko nje.
It's okay.
So we took the lady, we took the mom, mimi na Kathy, tukasukuma wheelchair all the way to the doctor kwenye tuliambiwa turudi. So when we went there, personally niliingia na mom na nikaingia na hizo documents, then nikaambia daktari, nimeambiwa turudishe hizi documents hapa, you prescribe for us medication because that's all we need, tuende home. Na doki nikauliza doki, does she need to be admitted? The guy said, the lady said no.
Kanan ameenda ushago guys, akarekodi mama yake akiwa hali mahututi guys, akaambia Wakenya ya kwamba ati mama yake ameoza pancreas na kwa familia yao hawananga pesa, yeye anatakanga kujiua kwa sababu ya mashida za kwao. Imagine alipoposti hiyo video guys, wacha nikuambie, ilienda viral hadi ikafikia Obidandela.
Kanan Boy, guys, Kenyans for Kenyans guys, there's this boy anaitwa Kanan Boy kutoka sehemu za Busia huko Siaya. The mother is sick and as we are speaking right now, we are looking forward to bring them to Nairobi, either KNH or KUA will get the admission. So guys, naeka namba yake M-Pesa. The boy has been entertaining you guys, giving you guys information. Ni is a vibe. So ngomba Kenya tafadhali. Me for me ndawangoja Nairobi and then we see how we can support from there. So naeka namba yake hapo ya Kanan Boy from Siaya. Jakababa pole sana. The boy is the one who take care of our mom. Akona shida pancreatic kama sometimes kama kifafa kidogo, but we hope everything itakuwa sawa. So ningeomba Wakenya tafadhali, wanakuja saizi kutoka sehemu za Siaya, huko karibu boda Busia. Ni vile imekuwa late, maybe hata organize flight, but sana imekuwa late kidogo. So Kanan Boy, tutakusupport, hauko peke yako. And thanks for standing with your mom despite your challenges kwa za home. So Kenya tafadhali, cheza kama wewe, nimeweka namba yake hapo hivyo, ukiwa na 50 bob, 100, 500, tumieni Kanan Boy kakitu.
Obidandela akakuja mpaka akacomment pale akaambia huyo jamaa usijali. Sasa Obidandela ameamua kuchukua mama yake na kumleta Nairobi guys, watu wamchangie, wambadilishie maisha kama vile ambavyo watu walibadilishia kwa ambaye maisha wakiwa na ndugu yake guys. Wasijue ya kwamba Kanan ni tapeli, mwanaume kwa kukosa kazi kwa muda mrefu, kwa kuishi huruma huko Mathare kwa muda mrefu, akaamua yeye amechoka kukuwa maskini, akaamua njia mwafaka ni ya kutapeli Wakenya. Baada ya Wakenya kumchangia pesa atoe mama yake huko ushago amlete Nairobi, imagine imegeuka kukuwa scandal, imegeuka kukuwa scandal. Kumbe huyu jamaa alikuwa amescript jinsi ambavyo anaweza akatajirika haraka, kwa sababu amekuwa akiona watu wengi sana TikTok wakitumia magonjwa za watu kutajirika. Unaona, wakati alifika Nairobi, kuna huyu madamu kwa jina Kathy Chronics. Kathy Chronics TV, mwanamke mwenye na ambaye guys alikuwanga malaya na bado Amekuwa akifight hiyo umalaya kwa nyumba yake. Mumekuwa mkiona video zikicirculate kwa mtandao between yeye na mtoto wake msichana wakitukanana.
Ni nini wewe mama? Wewe zako ndo kuongona chama tu kila kitu hapa, ndio maana unatuletea mwanaume hata hana adabu huku anatutingisha huku ulemavu zake. Unataka tu kila aina ya mwanaume wewe ujalingi.
Ni nini koi?
Huyo ni mwanaume mgani anashinda hapa akiniita my daughter? Mimi mtoto wake. Unashinda ngapi ukisema hapa nini wanaume wanaume na nini sina lipwa na baba yangu?
Ni nini koi kelele asubuhi?
Hii nyumba inalipwa na hizi ni maneno umejaza hapa. Mwanamke mkubwa mzee na bwana kona ulemavu kila pale. Sasa hiyo nini unaiacha shinde imetingika kwa nyumba?
Ni nini koi?
Inatingishia nini kwa nyumba?
Koi unaongea hivyo tu.
Huo mbaba kona ulemavu. Minyoni kazi zinatokea hadi kwa uso.
Sasa unaongea huyu mwanaume akiwa hapo.
Atanipeleka wapi? Hata wewe mwenyewe utanipeleka wapi mkiona huo mwanaume? Analetanga nini? Unataka kujua kama tumekula ama tutakula? Hapo unadinywa tu kila saa kudinywa, unaona ni kama akili yako haina akili.
Mama yake ameleta wanaume kwa nyumba, wanafanya ngono, wanatupa kondom kila mahali. Ana question mama yake akimuulizanga, wewe ni mwanamke wa aina gani? Uwezi ukafunga miguu. Mnajua huyo mwanamke, mnajua huyo mwanamke na mtoto wake, mnamjua. So you can imagine huyo madam ndio aliamua kusaidia Canaan. Wakaenda wakakutana na Canaan Tao, wakaenda mpaka kwa hospitali. Mama yake akaenda akapimwa, na alipomaliza kupimwa, so ikasemekana ya kwamba akombolewe kanyumba Nairobi, ndio ili akuwe anatoka kwa nyumba yake akienda check up, jambo ambalo my friend lilikasirisha Canaan ambaye ni mtoto wa huyo mama. Akasema, kwa nini nyinyi mnaingilia hii kesi? Hii kesi ni yangu, hii ni script yangu, mimi mwenyewe ninajua vile nilikuwa nataka kufanya, hamfai kuniambia vile nitafanya, mimi mwenyewe ndio najua vile nitafanya. Wakashtuka, wakashindwa, wewe haja yako ni mama yako kutibiwa ama wewe haja yako ni gani? Yeye akasema hapana, yeye chenye anataka alikuwa anataka Wakenya wamchangie pesa. Yeye alikuwa anataka wakishachanga pesa watu wenye wanamsaidia atawalipa. Oh my God, Wakenya wameshtuka sana, Wakenya wameshtuka. Imagine. So huyu madamu kwa jina Kathy Chronics aliamua kuwarekodi usiku kwa sababu kabla wakombolewe nyumba walikuwa wanafaa kwenda kuspend night kwa nyumba yake. So inasemekana mama na huyo Canaan wametukanana the whole night, walitukanana the whole night. Mama akisema yeye hayuko serious vile na ugonjwa, kwa nini mtoto wake ameamua kutapeli Wakenya akimtumia?
Yeye asubuhi ameniandikia hiyo message ya kuniambia niache sijui ni script iende venye anataka, na next thing akakuja kwangu unaona Jeremy kugonga gonga mlango hivi, nimefungua mlango hivi kama ameita mamake, we mamu, mamu
Aha.
Kavi, hebu up Kamambo.
amka haraka, kuna emergency, toka na huku. Mama akamwambia, "Ah, kwani kuna ubaya?" Akamwambia, nimesema utoke na huku, kuna emergency nyumbani. Kutoka hapo nje nafikiria anaongea kidogo, kuchungulia mama ameteremshwa kwa stairs moja kwa moja kwa nduthi.
Tumetembea mpaka na huku juu.
Tumejaribu kukimbizana na nduthi, nikaambia huyu mambo ya TikTok ni mbaya.
Kavi,
Huyu mama akipata shida ataambiwa alikuwa kwangu, ama ni uongo Jeremy? Mtasema alikuwa kwangu, mtasema
Ni ukweli. Ukweli ni ukweli.
Kavi, up Kamambo.
alikuwa kwangu. Si kuwa niingie live.
Up Kamambo.
Mimi hata sipendi hizi shit. Nimeingia tu juu nimeuliza huyu sasa mama ameenda eh.
Okay.
Hata ni bahati tu kulikuwa na ako ka video wakiargue jana.
Kavi, hebu up Kamambo kama ako hapo. Up Kamambo please. Kavi, up Kamambo.
Ni vizuri tu kuna aka ka video, hebu wekea honorable. Ni vizuri tu kuna aka ka video kadogo tu wakiargue jana na mama yake.
Kavi,
Na mambo ako wapi?
Angalia.
angalia Kamambo. Kavi, up Kamambo hapo.
Oh, siweke. Aka tu ka video honorable wako tu, ndiko nako. Mimi sikuwa nataka hizi story. Eh? Mimi hata nimesema siku ingine fanya
Sasa unajua
We,
chukua video kama mama yako uchukue recordings.
kitu ya kwanza,
Eh? Ama simu yangu iko na recording.
kitu ya kwanza huyu mtu amefanya vibaya.
Ona.
Kwa sababu mambo ako hapa.
Unaona hii video ni ya saa 6 jana usiku.
Enda, enda, enda ushago. Sitaki baraka, sitaki baraka ya mama. Ah, pia sitaki baraka. Enda nyumbani na utainiona huko. Nitanunua shamba yangu, nitazikwa kwa shamba nitanunua huko ba. Eh.
Wait.
Eh.
Sasa unaona mama alisema hataki mchango.
Hao ni watu wametoka ushago, like wameenda kachukuliwa ushago na bibi hivyo.
ziko mshamba atanunua.
Kamambo kama ako hapa.
Hebu msimame place.
Up Kamambo kama ako hapa.
Ananunua shamba. Sijui kama mlimnunulia.
Guys, mko serious?
Eh, alisema hivyo.
Oh, mimi ni mama wa Canaan. Naendelea kupoa. Lakini kuna jambo imetokea haikunifurahisha. Sijuangi kama unaweza karibisha mtu kwa nyumba unataka malipo. Sikujua. Stori yangu nitoke nyumbani ilikuwa ya ugonjwa. Sijai kuja hapa Nairobi hata kutembelea Canaan. Lakini ile hali yenye Canaan alinipata nayo ilibidi tu anichukue.
Pole. Pole. Pole madhe. Haiko ulie, wacha. Pole, hey. Haiko ulie, ngoja ngoja kwanza. We ni mgonjwa, si utulie kwanza. Wacha maneno ya TikTok kwanza, wacha. Wacha kwanza kulia, wacha. Kama Mungu amesimama na wewe, hata kuachilia madhe. Kumbuka hawa ni wale watu wametusaidia, acha kutoa machozi. Kumbuka hawa ni wale watu wametusaidia na wanataka tuongee kila kitu. So rudisha hasira kwanza chini, mam. Mungu anapigania watu, sawa? Hata wakikuangusha saa hii, Mungu anapigania watu. Acha kutoa machozi. Sasa unalia nini? Acha kutoa machozi kwanza. Wacha kulia kwanza, nielezee. Ah, tulia. Hawa watu ndio walikusaidia, wanataka kujua ukweli, sawa? Tulia. Haya, tulia. Tulia, acha kutoa machozi. Enda ufanye shughuli huko. Enda, mwende penye mnaenda. Tulia. Hawa watu watakusikiza, watatusikiza na itakuwa sawa. Wacha hivyo sasa mimi niongee, sawa? Tulia. Tulia tu. Unaona kama Mungu ndiye anajua kitu tunaenda kusema na kitu tunaenda kusema ni kweli ama ni uongo. Binadamu asikujaji mamangu, sawa? Tulia, usilie sasa. Sawa? Tulia tu. Haya. Sorry, panguza machozi. Okay, so guys, relax tu, sawa? Relax tu. Haya. So guys, to be precise, short and clear, iko hivi. Kwenye mliko kwa live yangu jana, na nataka wenye mna nini? Nataka wenye mna comment, mtulie kwanza. Pia it's good kusikiza story ya mtu kwanza. Usisikize tu story one side na unakuja tu na una judge, sawa? It's good kwanza, hata kwa court unasikiza hii side, unasikiza hii side, alafu ndo tunajua ukweli, sawa? Acha niweke AI kwanza. Sifungi comment, acha tu comment ikae hapo hivyo. Acha tu comments ikae hapo. Acha tu comments ikae. Toa madhe kwa baridi wewe, namtoa. Haya, so iko hivi. Jana tulitembea na nyinyi tukaenda kwa hospitali vizuri. Tulienda Mbagathi. Juzi kwanza.
Juu inasemekana Canaan aliambia watu watachoa endangi. Sasa imagine mpaka wameamua kumwandikia mtu wa kukujanga wambadilishange diapers. Mama aliposikia hivyo akashtuka. Mama akaamua kuongea ukweli na akasema yeye si mgonjwa hivyo, yeye tu alikuwa tu na kashida kidogo, ni mtoto wake ndio walimwambia wapange njama vile wataibia Wakenya, na hakukuwa anajua mtoto wake ako na intention mbaya. So yeye anasema ya kwamba kwao hata wananga mashida mingi vile, yeye hata nyumba yake ametengenezewa nyumba mzuri huko nyumbani, chenye ina tu ni plaster, na pia ako na mtoto hadi Amerika mwenye wanga na wasupport. So mama yeye anataka tu wammalizie nyumba yake plaster na wamfungulie biashara. Yeye hataki kukono watu. Jambo ambalo limefanya mimi Jackson nikaamua kukuja hapa niwaletee conversation ya huyo Kathy Chronicles akiwa ana discuss na watu wenye na ambao walikuwa wameshachanga pesa za kupeleka mama ya Canaan check up. So ladies and gentlemen, wakati unachangia watu kwa mitandao ni vizuri kwanza ufanye kitu inaitwa follow up. Ndio maana unasikianga ni vizuri Oga Obinna anaenda kwa ground kwenda kufanya uchunguzi kabla ya kusaidia mtu. Hii mambo tu mtu anakuja tu na mtu hapa anasema ati ako na shida asaidiwe, na ili hali Ni njaa ya pesa ndio inamsumbua. So mtu anaamua sasa yeye atatumia akili yake ya kutapeli watu. Imagine huyu kijana kwa jina Canaan, my friend, watu wanapenda news zake, wanapenda news zake. Hata nyinyi mafollowers wangu mnajua nimekuwa nikiweka video zake hapa hivi, mmekuwa mkisikia venye anajua kuripoti news, lakini anasema despite hiyo kurekodi news, my friend, anaishi maisha ya shida, anateseka. Amesoma hadi kwa university, lakini ametafuta kazi amekosa. So anasema kwa sababu ya kuteseka akaamua kujitoa uhai. Watu wakamwambia usijitoe uhai. Imagine mpaka kuna wakati mama fulani wa Amerika aliamua atakuwa anamlipia nyumba kila mwezi akimfanyanga shopping mpaka ile siku huyu kijana atasimama, na asiwahi kumwona tena amekuja kwa mtandao kusema anataka kujiua. Lakini huyu kijana kwa sababu ya kupenda pesa anakakaanga tu kidogo hivi tena anakuja kulia kwa mtandao, anakakaanga tu kidogo hivi tena anakuja kulia kwa mtandao. Yaani mtu mwenye amezoea kutapeli watu, wacha nikwambie, ni kama ugonjwa, ni kama ugonjwa, ni lazima tu atapeli watu ndio ili akuwe na amani.
Ushaifika some, ni venye mimi sikuzaliwa na connection yoyote, sina mtu yoyote wa kunitoa kwa ingori niko nayo saizi, sina connection walai.
History ya K'naan imefanya yani naangalia ma content creators with a large following naona ni mabure kabisa, kwa sababu how comes K'naan anaumia na sisi tuko hapa tunaweza msaidia? By the way, wacha nikwambie, 10 out of 10 times when a content creator with a large following akiwa na problem, it is their followers who are going to bail them out in a very, very huge way. But again, that's not even the point. K'naan, first of all, in like 2 or 3 months ago, came out with some issues about rent. I mean, at least yeye anaongea. Kuna wengine hawezi ongea, wanakufa huko kwa manyumba, wanapatikana wame overdose kwa manyumba zao. At least yeye anaongea. Na watu waka come through in a huge way. I remember even I was among the first people to contact him. Na hiyo rent mimi nili ensure mimi mwenyewe that huyo kijana amemaliza kulipa rent. Now, two, actually it was full amount. Yes, full amount. Two, saizi ametokea na issue, the mom is sick and these are calamities that you cannot, hizi ni vitu natural zenye mtu anaweza pitia at any given time, but still it is just his followers who are struggling to keep him, kumweka mahali at least akuwe tu bado ako sawa. So now this guy needs a lot, he needs a lot of resources to make sure that at least mama yake amepona. Guys, let's come together, tuseme tu siku moja sasa tunataka tuende kwa K'naan na tumalizane na ishu zake karibu zote. Mwenyezi Mungu ata provide, that one I know, but I am very livid about these content creators. Kazi yao ni kuongea ongea huku na kutupatia ma lifestyle.
Kwa hivyo ladies and gentlemen, wacha tusikilize hii conversation tuone jinsi ambavyo alikuwa anatukanana na mama yake kwa nyumba ya huyu Kadhi Chronicles, na alikuwa anawarecord. So akaamua kukuja kuambia Wakenya ya kwamba yeye aliamua kusaidia huyo mama akidhani ako na shida, na baada ya mama kuexpose huyo kijana, yeye hayuko part of it. Kama kuna mtu yote anataka kuendelea kutuma pesa atume, lakini akaya akijua ya kwamba she's not part of it. Yeye alikuwa ameamua hata kulipia umama rent ya mwezi moja na pesa zake, sio yeye ati ako na pesa mingi, hapana, hata yeye ako na shida. Kumbuka Wakenya ndio wanamsupport, wataki ajiuze, wanamsupportingi kwa vyovyote vile, watakangi huyo mama ajiuze. Lakini kwa sababu huyu mama alilelewa kwa street kama chokora, aliishi kubakwa alipokuwa akaanza kujiuza tao. Sasa hiyo maisha tu ndio anajua, na ni kama amekuwa addictive, unaona. Sasa hii ako na kwake, lakini wacha nikwambie, huyu mama anasema hawezi akakaa bila kulala na wanaume, jambo lenye lilifanya mpaka mtoto wake msichana mwenye alikuwa anamtukananga hata yeye akaamua kulalwa na akapewa mimba. Mtoto mdogo amepewa mimba kwa sababu ya kila saa mama yake kuleta wanaume kwa nyumba, analala na wao, wanampigisha nduru akisikia, mpaka akaamua hata yeye kujaribu asikie vile mama yake anasikia. What a shame guys, what a shame. Huyu mwanamke amekuwa cancelled na asikiangi. So after kusikiliza hii conversation ya huyu mama akiongelelea stori za Canaan, nitawawekea ka video kidogo Msikilize vile mwanamke anaongea kuhusu kujiuza, vile analalwangwa, maneno zenye anatamka mbele ya mtoto wake. Mtoto wake ako na shida, ako na mimba. So TikTokers walikuwa wamekuja hapo kumsaidia. Hebu nitawawekea hiyo conversation mwisho mwisho, ndio ili muelewe huyu mama ni nani. Msiseme ati oh, ninamwekelea. Unaona, mkishamsikiliza and then sasa mtajua Jackson mimi wanga ninapeleleza kabla nilete story. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So bila kupoteza wakati, let's go guys, let's go. Let's go.
Wakachukua nduthi, wakachukua mama amevuruta kwa stairs, ndio wako anataka kuenda.
Pandisha honorable.
Wamevuruta mama kwa stairs wakamweka kwa nduthi wakaenda. Mi Jeremy nikasema hivi, sababu ya kufungua live. Mimi sijafungua live tangu hii story ianze. Nikasema wacha, nikaambia huyu wacha nifungue live. Juu nilipewa mama kwa watu wa TikTok. Nilipewa mama na watu wa TikTok. Wacha niingie live wajue Kanani amekuja na hajanisalimia na hajasalimia huyu na hajasalimia mtu yoyote kwa nyumba. Amekuja tu akasema ni emergency, akachukua mama yake akamweka kwa nduthi, mama mwenye amefura akaenda na yeye. Hiyo ndio imefanya nifungue live hapa.
So let me ask you. Thank you, Mama. I appreciate you girls. And whatever you're doing is amazing. I appreciate what you're doing. Lakini sasa nataka kuuliza swali moja kwamba jana tulichanga pesa jioni, nyumba ikatafutwe. Kulitafutwa nyumba ama hakukutafutwa?
He didn't. He said, yeah.
Alifika hapa saa 5 ya usiku. Mimi hatukuongea mambo ya nyumba. Mimi nilimwambia hivi Jeremy, nilimwambia ukitafuta nyumba, na nitarudia hiyo maneno, nilimwambia ukana, ukitafuta nyumba uendee kitanda ya huyu madam, utachukujia mama yako umpeleke. Mama yako hataki kuzunguka. Mama yake alisema aendi kwa nyumba ingine.
Hata to be honest, Jeremy, the mother said yesterday about the house, alisema yeye she's not comfortable living in Nairobi. Yeye anataka ekewe tu nyumba yake plaster peke yake, that's all. And then she said Canaan has a 3-bedroom back at home in the village. Yeye tu alichoose kuoneshana, alionyeshana nyumba ya kwenye wao wamele.
Na aliniambia ako na viti kama zangu.
And then another thing she said, while they are not doing bad, her siblings, the mother's side, they are okay, they are well off huko home kidogo.
Side kidogo
So what she only wanted was afunguliwe tu a business kidogo ya kuuza samaki.
ushago.
She specified samaki. And then she said she just want her house plastered. She does not want to live in Nairobi. Hivyo tu ndo alisema. Na akasema hataki mchango ingine, hataki pesa.
Ndio hiyo. Na hataki kuambiwa sijui alisikia Pampers wapi.
Na hataki kuharibiwa jina ati sijui anavalishwa Pampers and all those things.
Hebu niulize, kuna stories zilikuwa zimesemwa za Pampers.
Okay, skiza. Nani? Girls, nisikizeni. Just my opinion, just 2 minutes opinion. Now that Kathy, you are a content creator and there is your name here.
Sure.
Na ulisaidia mahali ungesaidia na ungeweza. And because there is your name, Kathy, and you need to proceed with your content. Kathy, tunakufuata. Let me even follow you. Sijakuwa na kufuata. Na wale wamenifuata wote nitawafollow back. Kathy, because you are here also and you did the best you could, Kathy. I appreciate you as a girl and as a lady. Kila ulifanya mama. This other lady hata sijakuona, unaitwa mama?
Stacy. My name is Stacy, but I'm not a TikToker.
Sawa, utaangalia TikTok, utanifuata tu, haina shida.
Watch. It's okay.
What I think and the opinion I have.
Babake kuna mtu anauliza hapa. Kuna mtu anauliza Jeremy, baba ya Canaan hakukufa Januari. Alikufa huyu, kuna brother yake ako UN University.
We, Kathy, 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 nataka tufanye hivi. My opinion. Nataka tufanye hivi because we were helping tukiwa tumetoa kwa moyo. Let us let it go.
Yeah.
We did the best we could. Wale tulitoa pesa tulitoa, tulikuwa tunafanya for help. God knows in heaven.
No, we can't let it go.
Wewe ulifanya ukampeleka hospitali, ukafanya.
We have to create awareness.
Honorable alikuwa hapa namuona.
Jeremy, we have to create awareness.
Naomba
See, to just let it go. We have to create awareness.
Huyu ataidi gani?
Hizi vitu zinafaa watu wawaache bana.
This is wrong. I admit this is wrong. I personally admit.
Very wrong.
But again, unaona mtu kama Kadhi, Kadhi ni content creator. Mimi siku ingine nitakuwa pale, nitakuwa kwa TikTok, maybe hata mtu atapitia aone huu msee anaosha wasee do.
Pandisha Jocelyn.
Kwa hivyo what I can do, I understand.
Pandisha Jocelyn.
Mimi personally, I will not involve myself in that. And I request anybody who can listen to me, if at all you are helping to do the mission of God in a way. Mimi nimekuwa chokosh, niligrow from chokosh. Someone has mentioned that. Nimekula pipa for so long, nilibeba shode, like I understand shit. So what I can advise right now is that let us let it go. Mahali yeye atapokea, atakutania na Mungu wake na wote wenye kwa boka na hiyo issue, wacha wakutane na whatever will face them. But for now, for me, I don't know, with the few who are going to listen, let us let it go. Kama ulikuwa unasaidia kutoka kwa moyo, let us let it go. My opinion. My opinion. I don't know what Honorable is going to say.
Nilikuwa na shida. Mimi Jeremy, mimi hakuna mahali nimesema mboka. Hakuna mahali nimesema mboka guys. Juu mimi najua mamu ni mgonjwa. Mimi najua mamu ni mgonjwa.
Yeah, she's sick.
Huyu anajua mamu ni mgonjwa. Mimi sijasema mboka mahali. Mimi nimesema amechukua mama yake akaenda na yeye na ndugu.
Kadhi, ndo nasema Kadhi, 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 nataka ufanye
Na dawa zake ziko hapa. Ndio hizi dawa. Dawa ziko hapa. Dawa ziko hapa. Makaratasi ziko hapa. Na kama ningetaka hata kutrend venye tumekuwa kwa hospitali na mama hata akifanyiwa hizo CT scan, ningechukua video na niwapostie. Hakuna kitu angenifanya juu Canaan yako.
kweli.
Bagi ya mamu iko hapa. Na hizi vitu hazitakujiwa na Canaan kwangu, sitafungua mlango. Hivyo ndivyo nataka kusema.
But ni mboka. But ni mboka kwa sababu tuko na evidence mamake akisema ataki.
Hata mimi semeni ni mboka, mimi najua mamu ni mgonjwa. Mimi naye najua mamu ni
Yeah.
No, mom is sick, but Kanan ali-escalate the whole thing.
mgonjwa. Mimi najua mamu ni mgonjwa. Ni mgonjwa, mamu ni mgonjwa. Tusidanganyane. Mimi sitaosha mkono huyo mama ni mgonjwa na anahitaji help, anahitaji mtu mwenye anampenda na mtu mwenye atamkea.
I wish hata warudishwe.
Na sasa mama nikuulize.
Hata huyo anasema apewe huyo mama mpaka apone. Mama ni mgonjwa.
Let me ask you guys. Sasa let me ask you.
Wachana na, unajua mambo ya Nairobi ya vijana wa Nairobi ni mingi. Mambo ya vijana wa Nairobi ni mengi sana.
Let me ask you guys. Let me ask you guys. Sasa kama mama mwenyewe anasema ataki na yeye amecomply na vijana wake, don't you feel that your hands are tied?
Alisema anataka kupona, anataka tu yeye apone, akunywe dawa apone, kama mtamwekea biashara mumwekee, lakini hataki kusikia hiyo. Mimi sijui kama kulikuwa kumesemwa mambo ya diaper, sijui ako kwa diaper, sijui atembei, sijui afanye nini. Mimi sijui hata hizo vitu mamu, sijui kama anasikiza hizi live. I don't know.
Watu wa kwao wanasikiza wanamwambia.
Hiyo kuexaggerate tu ndio mamu hataki, lakini ni mgonjwa.
Wacha Hona aongee kidogo. Wacha Hona aongee kidogo.
Honorable, hebu ongea, wewe ndio ulikuwa moderator.
Hizi mboga za TikTok mister, nedigia nini? Ah we. Ah,
Na that's why hata si ati watch trending haitwi, anaitwa lakini haizi fika hapa. Haizi jileta.
Na mbona tulikuwa na si hata kama ni mboka muweke basi, kama mnafanya mboka msiweke watu wenye wajui ni mboka, watachoma. Juu mimi nimeona mama amechukuliwa juu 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 juu, mimi nimeshangaa nikashindwa, kwani Canaan ako na kichwa mbaya? Mama ni mgonjwa, unamvurutanisha kwa stairs hivi aende kama amevuruka. It's not good. Hai.
Jana anasema nitolewe, nidropiwe. Si unidrop afurahie, itakuwa sawa. Ni drop tu.
Na kudrop na wewe ndio ulikuwa hapo upe kuchangisha challenge. Si wewe ndio niliona ukichanga changa hapo challenge.
Na we Jeremy, Jeremy pia wewe ulishukishwa kwa nini? Kwa sababu ulienda ukashukishwa na wakasema umereverse pesa.
Ati nimereverse. Jesus Christ, I can screenshot everything.
Eh.
No, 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 I'm not into that level.
Mbona wengine, mbona huyu haongei?
I
Huyu Chef Collins kwa nini haongei?
naweza ongea.
Kwani kumba watu ilikuwa tu mchezo ya paka na panya.
Mimi nili reverse pesa gani? My number is always in my TikTok. You can call me and ukitaka hiyo transaction code niko nayo. Nilituma 2000 yesterday. The other day nilikuwa nimetuma sijui ni thousand, I don't know.
Honorable, siuongee. Mi nataka mtu mwenye atakuja hapa akujie hizi dawa, akujie hizi vitu za mam.
Honorable,
Mimi sitakangi kufanyishwa kazi ya matope. Ndiye atakokuwa.
Honorable alikuwa yeye ndiye alikuwa moderator.
Na ndio maana mimi unaona ghetto trending, ghetto trending. Kama ni content creator mwingine, ningeenda huko hospitali mama akifanywa hizo scanning tuchukue video tu post. Tukimpeleka nyumbani nichukue video ni post.
Ukweli.
Akiwa hapa tukicheka nichukue video ni post.
Yeah.
Mimi sitakangi kutrend na jina ya mtu. Na hiyo kitu nimesema not once not twice. Sitakangi kutrend na jina ya mtu. Na hata hiyo shilingi sitaki, hata sitaki kurudishiwa hivyo venye anashinda akisema alipe watu, sijui analipa watu nini. Sitaki ndururu yako kana, najua una watch na umeniblock na umeblock huyu.
Kathy.
Dawa za mamako ziko hapa, lakini hutakujia kwangu, zikujiwe na mtu mwenye ako na akili timamu. Juu wewe zimeona hauna. Huwezi sukuma mama yako, sisi hatuna wazazi, wewe unasukuma mama yako hivyo kwa stairs.
Hey Kathy, mambo?
Unataka kumuua uchangiwe vizuri, unataka kumuua uchangiwe vizuri ama?
That was bad.
Na kama alikuwa anajua ni mboka, angeona sisi si wa mboka. Venye tu alituita kando tukamwambia hatutaki pesa, huyu hataki pesa, angetutoa polepole. Unajua angekuja aje nani Ghetto Trending, angekuja aseme, aingie live aseme asanteni sana kwa kuniwekea mama yangu, nimepata nyumba namchukua niende nikamuweke vizuri tu, amchukue na vitu zake pole pole tu.
Yeah.
Ama accept tu hiyo pesa nilikuwa nimpea rent aende tu.
Hata ku appreciate hata kama ilikuwa siku moja, even if it was a day, ange appreciate tu.
Aende tu vizuri, ama mpatie fare arudi ushago, lakini kuja kuiba mama mgonjwa.
Huh?
Alikataa. Alikataa nimsaidie. Alisema TikTok is ndio.
Nani Kathy na Stacy, mambo?
Hi, how are you?
I'm good, mnaendelea aje?
Tuko salama, we just didn't expect this. Personally, kwanza I'm not a TikToker. I'm not, this is my first time kuenda live. I think my first time kuenda live ilikuwa huko Hosi nikipeana details.
Haki mimi niko very disappointed by the way, nimeingia live nione kama bado wanaendelea kumchangia, ni kama up kama moderator juu nimekuwa busy busy tangu asubuhi. Nimekuja kupata hii story, I'm so heartbroken. Very very heartbroken.
Me too, I was. Yeah, it's not something
Juu
Mimi
nice.
sasa nimeingia
hata sikuwa niingie live.
Ndio mimi hata honorable nimetumiwa link nikaambiwa hebu ingia hii link ya Kadhi. Hata sikuwa nimefuata nimefollow Kadhi. Eh? Ndio napata mambo imechemuka.
Mimi mambo imechemka kwa sababu venye waliongea na mama yake asubuhi, yeye asubuhi ameniandikia hiyo message ya kuniambia niache sijui ni script iende venye anataka, na next thing akakuja kwangu unaona Jeremy kugonga gonga mlango hivi, nimefungua mlango hivi kama ameita mamake, we mamu, mamu,
Aha.
Kadhi, hebu amka mambo.
amka haraka, kuna emergency, toka na huku. Mama akamwambia, "Ah, kwani kuna ubaya?" Akamwambia, nimesema utoke na huku, kuna emergency nyumbani.
Yeah,
Kutoka hapo nje nafikiria anaongea kidogo, kuchungulia mama ameteremshwa kwa stairs moja kwa moja kwa nduthi.
tumetembea mpaka na huku juu.
Tumejaribu kukimbizana na nduthi, nikaambia huyu mambo ya TikTok ni mbaya.
Kadhi,
Huyu mama akipata shida ataambiwa alikuwa kwangu, ama ni uongo Jeremy? Mtasema alikuwa kwangu, mtasema
Ni ukweli. Ukweli ni ukweli.
Kadhi, amka mambo.
alikuwa kwangu. Si kuwa niingie live.
Amka mambo.
Mimi hata sipendi hizi shit. Nimeingia tu juu nimeuliza huyu sasa mama ameenda eh.
Okay.
Hata ni bahati tu kulikuwa na ako ka video wakiagi jana.
Kadhi, hebu amka mambo kama ako hapo. Amka mambo please. Kadhi, amka mambo.
Ni vizuri tu kuna aka ka video, hebu wekea honorable. Ni vizuri tu kuna aka ka video kadogo tu wakiagi jana na mama yake.
Kadhi,
Na mambo ako wapi?
Aka.
angalia kamambo. Kadhi, amka mambo hapo.
Oh, siweke. Aka tu ka video honorable ako tu. Ndiko nako. Mimi sikuwa nataka hizi story. Eh? Mimi hata nimesema siku ingine fanya
Sasa unajua
We.
chukua video kama mamako na uchukue recordings.
kitu ya kwanza,
Eh? Ama simu yangu iko na recording.
kitu ya kwanza huyu mtu amefanya vibaya kwa sababu si tuli
Ona. Ona iongei.
Kadhi, hebu amka mambo.
Niki tarari.
Kadhi, Kadhi.
Kidogo unakunya.
haya, nilikuwa nasema
Sitaki.
mamangu ako hapa.
Unaona hii video ni ya saa 6 jana usiku.
Enda, enda, enda ushago. Sitaki baraka, sitaki baraka ya mama. Ah, pia sitaki baraka. Enda nyumbani na utainiona huko. Nitanunua shamba yangu, nitazikwa kwa shamba nitanunua huko bana. Eh.
Wait,
Eh.
Sasa unaona mama alisema hataki mchango.
hao ni watu wametoka ushago, like wameenda kachukuliwa ushago na bibi hivyo.
Zikwa mshamba atanunua.
Kamambo kama ako hapa.
Hebu nisimame place.
Ananunua shamba.
Kamambo kama ako hapa.
Sijui kama mlimnunulia.
Guys, mko serious?
Eh, alisema hivyo.
Stacy, Stacy,
Nakwambia hata mko na bahati tu, mimi si wa kurekod. Ningerekod, mungefaint nyinyi. Mungefaint.
Kadhi, Kadhi,
Mnasemanga Kavi anabishananga na
Hebu sasa ni
Kadhi.
mtoto wake. Wewe uliona hiyo ni gani?
Maibu hizo.
We Tracy, Tracy, hii mambo inaendelea ukiwa hapo na unakaa mpole.
Hataki kunywa maji. Huyo kwanza aliambia Kana ni mimi siongeangi mama yangu akiongea.
No, me, I don't talk when grown-ups are talking. You listen to them. So that is what I did. So hiyo kubishana na mzazi, I don't do that.
Walikuwa wameletana juu hapo wakiambiana si watoto, kwani mimi si mtoto?
I love Kenya. I love Kenya.
Ah, mimi hapana.
I love Kenya.
Anyway,
I love Kenya.
ati you love Kenya. Sasa mimi Jeremy mimi nimeandikiwa hii message, mi message ndio imenichanganya.
Kenya, Kenya.
Ati mimi naandikiwa hata sijaambiwa good morning. Hakuna mahali nimeambiwa good morning, hakuna mahali nimesalimiwa. Hakuna mahali nimesalimiwa mimi. Eh?
Wewe Kadhi, ukiwa na kitu utakuwa unatuita tukusupport wewe, lakini hii ya watu wengine tuache.
Iko wapi hiyo message? Ah, ah, ona, mimi sijaita mtu asapoti mtu. Mimi hata mimi nilikuwa nimesema huyu akilipa nyumba mimi nalipa rent ya pili, na si ati ni pesa ninakuanga nayo. Nilikuwa nataka tu mama aache kuzungushwa, juu anazungushwa mama anaumia.
Me personally, I really wanted to help that lady, but sasa Kanan is on another level.
Anataka TikTok.
Alisema mumemwambia mtaenda kumchangia mamilioni date 28 atafute uwanja.
Na akaambia mamake atulie, atashikishwa pesa na Babu
Ah?
Yeah, he said that yesterday.
Owino.
Nimeona kuna mtu alikuwa ameni inbox, kuna watu wanani inbox wameniambia hiyo 20 sijui hiyo wa Wednesday ni make sure nime join that.
Yeah.
Ah, siko si sasa mumelipua maneno sasa. Lakini mambo ni sawa tu.
Sasa unaona mimi venye niliandikiwa hello, naomba tu uache. Mimi mwenyewe nilianzisha hii kitu nitamaliza mwenyewe. It's my story I'm writing. Let me print it by myself. Wewe saidia tu mama akae hapo. Na akitaka malipo nitakupea. Sasa mimi nashindwa nalipwa kwa mtu mgonjwa. Mbona nilipwe kwa mtu mgonjwa?
Ama Kana na yuko fiti. Unajua pia we also need to be caring.
Hayuko exactly. Kana na yuko sawa. Asanti sana.
Jana hosi.
Karibu anitandike hospitali mimi jana. Kana ni hayuko sawa.
So ama maybe unajua we might be blaming him, tusimblame, maybe tusimblame, alafu ikue also he also need help, unajua.
Wacha sasa tuanzie hapo. Kana ni hayuko sawa. Kana ni hayuko sawa kabisa. Kana ni hayuko sawa. Hiyo yenye umesema nyuma, Kana ni hayuko sawa. Hiyo nao tu agree hayuko sawa. Ama uliona akiwa sawa?
Hata mamake alisema.
Kana ni hayuko sawa kabisa. Kanani amechoka.
Tusimblame msee alafu ikue tusimblame tumwekee mzigo alafu ikue unaona msee anasema anaambia madhake mi mama Masango alidai kitambo, lakini sidhani naweza ambia Masa ati ukitazikwa kwa kichaka yangu, sidhani. So tusiblame Kana.
Kanani hayuko sawa. Kanani hayuko sawa. By the way hayuko sawa mimi. Mimi hayuko sawa. Juu hata mamake hapa analia uchungu, Kanani yako tu. Ni kama ameingiwa. Unaona ile power ilikuwa imeingia Brian Chira. Unaona hiyo fame ilikuwa imeingia Brian Chira. Fame ikikuingia sana ni mbaya. Juu anasema asikilizi mamake, anasikiza watu wa TikTok. Sasa watu wa TikTok.
Hata usaidizi alikataa nimsaidie.
Huyu alikuwa amlipie nyumba na deposit na amnunulie chakula. Hataki, anataka TikTok. Sasa TikTok ni nani? TikTok si mimi na wewe.
Lakini kama ulikuwa umejitoa, because I'm sure they will come back. Maybe they will just settle down, wafikirie madawa ziko wapi, they will come back. Msi just support in terms of food, in terms of
Mimi kwangu Kanani amerudi tena akagonga mlango na mateke. I think venye aliniona live for the first time. Sijui, si alikuja baadaye.
Alikuja mbio hapo.
Siwezi fungua mlango yangu. Kama ni dawa sikujua na mtu mwingine wa TikTok mwenye tujaonana akujia madawa na mabag, na sitaki kuwahi sikia majina za watu. Nimeogopa, sipendi drama. Ndiendete drama ni. We, sitaki.
No amanena Gikuyu. Wauga riu ri.
Mimi sitaki drama.
Mi sitaki. Kama ni dawa anakujia atumane mtu mwengine. Mimi sitaki. Mimi nimeona Canaan akitaka kunichapa jana kwa hospitali mbele ya watu, nikizuia asivurutanishe mama yake vibaya.
Poa sana Irene.
We, mi najua chenye nimeona. Dawa wakujiwe watu wengine.
Sawa sawa. Sasa
Ocio nage we
Tracy, what I will tell you, Kathy and Tracy, what I will tell you, you guys muli sacrifice time yenu, home, food, time. God tu ata bless vile atawa bless. Mkiwa na jambo, just reach out as friends. Tracy, you can reach out to me. Kathy, you can reach out to me. Not even kwa help, hata kusalimia mtu. Hii Kenya tunahitaji tusaidiane. People are mentally sick and they are also going through a lot. So wacha tuachie hapo.
Get a trending. Get a trending.
Ati Ghetto Trading.
Ghetto Trading kuna story alikuwa anasema hapa na sijui kama ulikuwa unaijua wewe.
Anasema aje?
Ama si Ghetto Trading alikuwa anaongea.
So acha mimi niende hivyo guys, I'll update you and continue just supporting me, okay? I trust in God. I really trust in God, and God is the most high. I know he will always stand with me. I know he will always protect me. And I know you guys, despite all these challenges, I know you love me so much. Na tumefika penye sasa I need you the most. I just want you guys to not let me go, okay? Sawa. I just want you to let me, msiniachilie hapa penye nimefika guys. Huyu ni shetani anafanya mambo yake na Mungu anajua nahitaji msaada wenyu sana, my mama saidike, sawa? Msiniachilie guys tafadhali, sawa? Acha mimi niende hivyo. Quick recovery, asante. Oh, mtu anauliza mama ako wapi? Mama ako kwa Uch Trend salala huko, niliwatoa kwa wale madem nikampeleka huko hivyo. Juu tulikuwa live usiku, hakuna kitu ningefanya. So I'll update you. Sawa.
Mimi nitaongea ukweli yangu, sikukuja Nairobi kutafuta pesa, kwa sababu ingekuwa kutafuta pesa ningekuwa hata nimeshatoroka boma yangu. Na mimi nilifurahia watoto wangu wasichana walinipokea kwa shangwe sana, hata nikawashukuru kwa sababu mtoto alikuwa na nyumba kidogo, singeweza kulala nao, wakanishughulikia mpaka nikaoga. Nikawashukuru hata mbele ya Mungu, walinilea kama mama yao. Hii shida mahali ilitokea, nilishasoma, nilisoma hii shida watoto wangu mahali ilitokea kwa hao watu ni mtoto wangu kukosa pesa ya kunirendia nyumba wakati alinitoa nyumbani. Angerendi nyumba singefikia hao wasichana yangu. Nilifikirianga wananipea msaada ya nyumba. Sasa huyo msichana wangu wa kwanza mwenye alinilea
Pole tu, pole pole tu, kwa upole.
alikuwa mzuri sana sana sana, mpaka akakaribisha vijana wakalala kwake. Wakalala kwake, tukakula tukakunywa, nikashukuru, ako na roho mzuri. Sasa huyu mwenye niliendea huyu saidia kwa maisha ya Nairobi, sijai kanyaga hapa, nikashukuru, nikaambia hao wasichana, hata kama sina mtoto hapa msichana, lakini mumenisaidia, ninashukuru. Sasa wakaanza kuniambia, mama, wewe ni mjinga, wewe hujui tauni, unafikiria hiyo pesa ya kijana yake anachangiwa hiyo itakusaidia nini? Hiyo inaenda kukumaliza. Wangapi wenye tumeona hapa Nairobi wakichangiwa pesa wakienda kukufa. Akanitajia hapo kijana mwingine mwenye alikufa kwa pesa ya kuchangiwa Nairobi hapa. Nikasema ai, na hii pesa itakuwaje mbaya, na kila mtu anatoa, kila mtu anatoa, haijatoka kwa mkono moja, ati wewe furahia tu. Na nikamwambia hata nji yenye tumekuja naye tukawacha kijana wangu nyuma, atatupata namna gani? Hao walinichukua tu res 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 na kuniweka kwa gari, eh? Wakaniambia kijana yako atatufuata. Mimi kufika kwa nyumba nikawaambia, pigieni kijana yangu simu mwambie mahali niko. Kweli huyo msichana mwenye alinipokea alipiga simu, kijana yangu akakuja. Vile alikuja Nikamwambia saa hii sina nguvu ya kwenda huko, wacha nilale tushughulikie hiyo mambo kesho. Na huyu msichana mwenye nilala kwake akaniambia akikuja chukuako hiyo pesa yenye wamemchangia ya nyumba uone. Ndio sababu nilikuwa nasema letako hiyo pesa nishike kwa mkono. Na nikamwambia huyu msichana amenisaidia, lakini kuna wasiwasi niko nayo. Juu yeye ananiambia nisikubali hiyo msaada, hiyo msaada inauanga watu. Nikasema mtoto wangu tena umekuja kuniua. Hapo ndiyo nilichemkia sana na kijana yangu kuhusu hiyo pesa ya huyo msichana wangu mwenye nilala kwake. Waliniambianga ati nisikubali wanichangie, ati chango inatakanga kwa mtu mwenye amekufa. Akaniambia we bado ni mtoto mdogo, usikubali pesa ya kuchangiwa, kaa hapa Nairobi tukuoshe tukusaidie. Haya, ule mwingine wa kwanza mahali nilala huko akasema ati yeye hata Brian kijana yangu hangeingia vitu za kuchangiwa, angemwambia shida yake yote, angemsaidia. Ati mama, mimi nakuhurumia, kama utachangiwa upate hiyo pesa, hiyo pesa inauanga. Sasa ndio uchungu yangu ikaanzana na huyo kijana. Sasa kijana akasema, nimejua unaona uchungu, unataka urudi nyumbani. Na mimi kama mzazi sikutaka vita, kwa sababu sikutambua maneno ya hiyo pesa itaniua. Nilijua nitaleta hasira kama mimi mzazi. Sasa ilikuwa tu hivyo, watoto wangu, hakuna mtu anakubalingi kugonjeka. Mimi huyu mnaona, mkienda nyuma mahali nimetoka, historia yangu ni ngumu sana, wenye wananitambua nyumbani ni ngumu kulea watoto singo mpaka ufikisha watoto mahali wamefika hapo, sio rahisi. Na sijaienda nje ya ndoa, niko tu kwa boma yangu. Sasa mi nafikirianga watoto wangu wakitoka nje nitakuwa na amani, na ningejua au wasichana hawangenichukua. Na ukosefu ya mtoto wangu kutokuwa na kitu ndio walinipokea niende nilale kwao, na ninafikirianga hii dunia watu wanasaidiana. Alafu huyu msichana mwingine huyu mwenye nimelala kwake akasema, mbona kijana yako ako na nyota, sisi tumesha cheza hii laini ya yetu hii hatujai barikiwa na msaada. Alafu tena ukienda kuona Brian nani, kuna vile mnamuitanga, mi naita jina yangu yenye nilimuweka. Kwenda kuona Brian tumeshangaa, mama ulizaa kijana wa nyota. Mi nikamwambia huyu mtoto hata huko nyuma mahali ametoka ni mtu wa amani na watu, hana kesi yoyote, amepigana, ni mtu wa furaha. Akiingia tu kwa boma watu wamejaa. Sasa akani kitu ilileta shida hapo ni mimi kuomba huyu kijana yangu pesa juu hao watu walitaka nichukue pesa kwa huyo kijana, ati hiyo pesa ni mbaya nisikubali. Na nikasema nichukue nifanye aje? Wakaniambia tutakushughulikia nyumba sisi wenyewe, nyumba iko hapa karibu. Nikasema ai, na mtaniwachisha aje kwa mtoto eh? Alafu mimi nikae na nyinyi. Hiyo story ilikuwa tu hivyo, lakini walikuwa wamenikataza nisichukueko pesa, ati hii pesa inaenda kuniua nyumbani eh? Ati wenyewe wanichangie wanisaidie. Nikaona kuna shida hapo, lakini nilishika roho, nilikuwa mzazi, sikugonganisha kijana yangu na hao wasichana, lakini vita ningetamka hiyo maneno, hao watu wangepigana na kijana yangu hata saa angekuwa ndani. Alafu ile kitu ninaona uchungu, ile mdomo yenye nimeona wanaongelelea ati nimekuja kufanyiwa pesa. Hey, jamani, sikujua nitagonjeka nifika.
Hivyo ikaenda hivyo nikapata koi hivyo, ukitafuta tu hivyo watoto wakakuja na uwezi tukana na uwezi siwezi sema ati kuna kitu, siwezi jiblame sana juu nilijisamehea kwa sababu sikuwa kama ujui ujui. Na mimi si ati nilikuwa nadinywa ile ya fun. Hata nilikuwa naambia kina Joy sijawahi pata ukimwi, si ati nilikuwa najitake care. Ni Mungu tu. Juu kuna hata niliwaambia mpaka story ya DJ mwingine ako huko ambaye sitataja jina.
Ambaye alikuwa anaenda kwake ananichukua pale Kencom, ananikula siku mbili, ananipea soo mbili na ananirudisha Kencom. Na ni historia ukweli, si ati ni uongo. Kuna mwingine bado nilikuwa namwambia sijakula na watoto hawajakula, ananiambia nimepika mchele waru, ananiambia niende na dish kabla hajaniwekea chakula kwa dish, ananidinya shoti mbili kabla, alafu ananiwekea sahani yangu, ananidinya tena, alafu ananipatia chakula ya kupelekea watoto. Si ati nilikuwa nadinywa for fun or what, it was for survival.
You guys want to judge her. Na bado mnataka kumjudge. Wenye mnasema ako mboka, hata nyinyi mpatane na hiyo mboka mfanye.
Hadi hata achana na hizo story juu mtoi ako hapo, acha tuachane na hizo story.
Anajua, si ati ajui, anajua.
Lafaa atume pesa, lafaa atume pesa uende.
Juu hata siku anajua kuficha mtoi, anajua.
Achana tu nayo juu bado najua hata kama anajua it's iko sijui iko aje, but anyway.
Mwekee pesa yake juu ulitoa, hata mwekee hiyo 1900 yake.
Amwekee pesa, amwekee pesa juu mzee alitoka, aeke pesa ndio hii story ipeane.
Hata kama umwekee 5K, mwekee hiyo 1900 yake, roho yake ikuwe peaceful.
Kadi, Kadi, hata usirudie hii story tena, wachana.
Mimi hata Joy huyo mtu akikuja, mi Joy nilikwambia nikakwambia wale wote walinidinyanga bure, wote wamerudi. Joy nilikwambia hivyo juzi. Hata jana tulikuwa nawe kwa live yako nikakwambia maex wangu paka mwenye nilikosanga mahali pa kulala
Mama Kadi,
Tulikuwa live hapa ukisema ni sawa.
nikaenda kulala kwake akaniambia amehama. Tulikuwa na Joy
Tulikuwa live hapa
Kadi,
jana.
ukisema ni sawa, nilisikia tulikuwa kwa live.
Kazi, hii story inakuletea bado uchungu ya kitambo na ni kitambo sana.
Kadhi na kuongezea tao Kadhi eh.
Wachana na hiyo story, inakuongezea uchungu.
Nani Rafi?
Wachana na hiyo story, hata kuiongelelea wachana na ni juu ni kitu ulitoka na Mungu ashakutoa.
Rafi, hata kama umwekee hiyo 5000, mtumie hiyo 1900 yake. Acha roho yake iliye na pesa yake na haki yake.
Hapana, hapana, achane na hiyo story.
1900.
Kazi, achane na hiyo story juu hata utaki pa nini sympathy.
Wewe sikia nikwambie, nasikiza story hapa. Mi naitwa Raf Zidadi. I don't lie and I don't like to be, sitakagi kupreziwa. Nimeambia umama mi simlipii deni, ni mi nampatia 5000 saa hii. So usiniulize story ya kuniambia mwekee basi mwekee. Unaelewa? Mi hufanya kitu ambacho nimesema, sisemagi vitu za kuninio. Unaelewa? Nitakuwekea, nakuwekea saa hii.
Mimi huongea kwa sababu hata nilikuwa naambia Joy kila kitu kwa life yangu.
I'm individual
Nilikuwa naambia watu nimemake it.
Utapata.
Wananiuliza umemake it ukiwa nyumba ya single.
Endelea na story.
Nawaambia kupata chakula ya kila siku mimi kwangu ni kumake it. Juu si kitu ya kawaida. Si ati hata nyumba yangu inakuanga na kitu or something, lakini kukuwa napata tu chakula ya kukula kila siku mimi najua nimemake it. Juu hiyo chakula nimedinywa juu ya chakula si mara moja, si mara mbili. Mtu anakuchukua mpaka mtu ako kwa radio station anakuchukua anakupeleka mpaka Zambezi, anaenda anakusindiria mboro ililalua mpaka kuma yangu ilikuwa inaishi ikiwa kama bucket. Mi sifichangi, ni ukweli yangu na siwezi fanya anything.
Nyamaza Kadhi, nyamaza, nyamaza. Stop giving your truth.
It is my truth.
Hiyo ni past yako, nyamaza, nyamaza. That's your past. Ulipeana TikTok, wenye walisikia walisikia, wenye hawakusikia iliwapita, so nyamaza.
Now that's the point. Hiyo ndio point yangu. Na juu sahii Mungu amembariki na ako sawa, wachana na hiyo story Kadi.
Sasa unafanyaga kazi gani?
Mi nanyongeshanga, sitadanganya. Mi unyongesha, sina kazi na sina makaratasi yenye tunaweza andikwa kazi.
Mamlaka ya kublock, please.
Kadhi, hebu unaweza copy namba yako unitumie kwa inbox yangu nikutumie tao.
Nipe mamlaka ya kublock.
Mi sijui mtu anafanyango aje.
Eka zote tick, eka zote green.
Ama mtu wa copy namba huku chini eh.
Kadi, namba yako.
Copy namba yako kwa comment section ni copy nikutumie tao ya.
Joyce uniandikie, mi haki natetemeka.
Siwezi andika nikiwa hapa, si namba yako iko hapo wenye wanataka.
Siwezi andika, sina kalamu haki. Andika kwa comment section ni copy ya.
Iko hapo juu, ameweka hapa juu.
Watu waandike hiyo namba ya kazi.
Si ndio hii iko hapa juu kwa sticker.
Guys, mtu ajaribu kuandika hiyo namba iko hapo kwa sticker.
Si iko hapo kwa sticker.
Iandike kwa comment section ya copy paste.
Si iko kwa sticker.
Hebu seme.
Kwa sticker.
Joyce nimeweka zote, zote ziko na tick.
Yeah? Doing good.
Joy, si zote ziko na tick.
Yeah, that one is something. Yeah.
Kai.
Hadi nimemblock. Ndamakanie ndio nini nainire. Ah, sikuwa nafikiria hii story itakuja huku kwote mimi.
Nipo watu ishakuja ishakuja.
Ndamakania hata kinya kwa unajua kwa hadi mtu moderator mimi natetemeka, mimi hata sijui kunini. Mimi hata ni kama nimeblock Joy walai kai. Nadaki block Joy mwanza.
Kwa hiyo uko job wewe ama uko shule unafanya nini?
Hakuna.
Mm.
Kufanya kazi gani ndo ujimudu katika mimba yako na kulea mtoto wako?
Mi kwanza naweza taka niende nisome makeup.
Thank you.
Niko napaka watu makeup.
Yes, inatoka artist. Inatoka something artist, nani? Inaitwa nani huyu alikuwa hapo hapo? Something artist.
Makeup artist.
Makeup artist, yes. Makeup artist. Makeup artist inasomewa kwa wapi? Pale Ashley's ama? Kitambo ulikuwa tunasomea Vera na Ashley's. Inasomewa wapi?
Kuna colleges mingi sana za kusomea.
Okay. So wewe Koi, hiyo ndio wito wako mkubwa, si ndio?
Eh, hiyo ndo naweza taka.
Okay. Na mimba umesema ni miezi mingapi?
6.
Miezi 6. Haya. Umetafuta shule ama ndo utatafuta shule? Tukupatie appointment utafute shule alafu ukuje hapa tukuje tukupeleke hiyo shule.
Mm.
Utakuwa unaendea ukiwa kwa mama ama utaendea ukiwa kwa brother yangu Muli?
Kwa mama.
Kwa Jemo.
Kwa mama.
Naye Jemo kazi yake itakuwa gani?
Mm.
Jemo kazi yake ni gani? Anyway, hakuna shida.
Ninarudi tu kwa mama.
No, hakuna shida. Jemo atakuwa yuko ndani. Yeah, I'm gonna deal with him. No problem. So wewe rudi hapa tu kwa mama. Jemo huyo tunafungulia mashtaka. Hakuna shida. Haya. So wewe ndio utafute shule. Ndio utafute shule alafu kuja hapa utuambie, utupatie fee structure and everything, uanze kwenda pole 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 pole, ufungue maisha. Na unaona hii maisha mamu yuko nayo.
Mm.
Si mama anajitakia. Unaelewa? Ni shida na ameamua hataki kutoka kwa hiyo shida kwa sababu shida inafanyika mtu hata aogope kutoka kwa hiyo shida. Unaelewa? Na sitaki kudharau mama. Mama ni mama, pia wewe utakuwa mama very soon na utataka mtoto wako akudharau. Nataka uoneshe mtoto wako kwamba njia ndio hii na hii na hii na hii. Na wewe pia unaweza change your mom akafanya vitu tofauti tofauti, ni sawa?
Mm.
So utaenda kutafuta nini? Utaenda kutafuta hiyo shule, alafu utakuja hapa. Hao watu wote wananijua. Utakuja wakiniona mahali utanini, utanikumbusha, alafu tutashughulikia. Sawa sawa. Alafu wewe ni mdogo sana, kuna maugonjwa na kuna maugonjwa, jihadhari kabisa na maugonjwa, na ufocus ile kitu unatakaga kwa maisha ukuwe nayo. You are very young. Wewe ni mtoto mdogo kabisa, hata hujazaliwa. Hujazaliwa, ni vile tu shida zimekuja nyingi. Haya, nipatie nyoka mkubwa. Leta hiyo cobra hapa. Kuja hapa cobra. Na wewe wakati ulikuwa na nini? Wakati ulikuwa ujipata kwa street, kuko street, ulikuwa unafikiriaga ukikuwa mtu mkubwa hivi unaweza taka kukua nini? Niambie.
Nikifikiria kuwa mtu mkubwa.
Yeah, venye ulikuwa kwa street, ukikaa kwa street ukiona watu wakipeleka gari, ukiona wasichana wamevaa vizuri, ukiona mama wanafanya hivi, wewe ulikuwa unafikiriaga aje?
Mimi nilikuwa naomba tu nipate kwangu, hata venye nilikuwa kwa mabati, nilikuwa naomba tu nipate shelter.
Oh, no, ukapata shelter. Hiyo ndio ilikuwa kitu iko.
Mm.
Oh, no, kwa hivyo umetosheka.
Sijatosheka,
Sasa na uka
lakini nashukuru Mungu. Sidinywi juu ya mchele waru.
Oh. Oh. Kwa hivyo wewe hauna dreams. Mtoto wako ako na dreams.
Kutaka kuwa makeup artist. Dream yako ni gani?
Mi niko na dreams.
Dream yako ni gani? Ndio sijajua.
Mi napenda kudeal na vitu za stima sana juu hata najua kufanya phone repair na sikusomea.
Oh. Utakuwa fundi wa masimu.
Nakuwa fundi wa simu, naweza uza vitu za stima, najuana na vitu za mafriji nini nini, hata nawaelezeanga hapa, hata wakitaka washing machine nawaelezea. Nishawahi hata peleka client wawili kwa WhatsApp, anaenda anachagua anachagua na nilipa pesa za kwenda hivyo.
Aya, in the meantime, imeniambia delivered, angalia number, reference number ni 171694637777. Delivered 5222. Confirm hapo, kwa tunangojea. Guys, wajua mimi huyu nishaimuona but sikuwa najua wako na vituko hivi. Vikifika hapo waga nashindagwa guys. So chukueni kipindi moja kwa moja. Mimi guys sikuwa nataka kutu.